Sikiliza, mbona hivyo mdogo wangu? Oya.
Hapo cha
Hapa unajua, umesikia? Hebu nisikilize. Sikiliza basi. Dogo, sikiliza
Umeulizwa wewe ni nani, unajibu. Kama mimi ni fulani ni fulani.
Nasema namuuliza yeye ni nani?
Ngoja sasa, ngoja nimsaidie.
Yeye ni nani?
Mimi ni mlinzi ndio nilikuwa.
Mlinzi wa wapi? Nani amekupa mamlaka ya kulinda hapa?
Mlinzi wa wapi? Wa wapi?
Nani amekupa mamlaka?
Wa wapi?
Wewe ni mlinzi wa serikali?
Wa wapi? Wa wapi?
Mlinzi wa mlinzi yupi?
Wa wapi? Wa wapi?
Tuna kampuni hapa inalinda hapa, wewe wa wapi?
Wa wapi?
Katibu nikaa hapa, wewe ni nani?
Yeye ni kiongozi wa vijana.
Kiongozi wa vijana.
Kiongozi wa vijana.
Mimi katibu ndo kwenye katibu
Katibu nani wewe?
Sawa, katibu wangu mimi huyo. Sio katibu wangu mimi.
Ofisi zina mkataba na ulinzi. Sasa wewe unasema
Wewe ni nani unasema?
Wanasema namna hiyo.
wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Leta kadi ya chama kama ni mwanachama.
Nitafungua. Nitakuingia.
Lakini sisi kampuni tunayotambua ulinzi ni ile pale.
Wewe sisi ulinzi ule pale. Wewe unatuambia mlio ni nani?
Hapa tunafungua. Kama wewe ni mwanachama unatuonyesha kadi kwamba mimi ni mwanachama.
Mimi ni mwanachama na tunakuelewa.
Alafu unasema mimi mlinzi. Mlinzi nani?
Mlinzi ni nani?
Mlinzi ni nani?
Mlinzi ni nani? Nasema hivi.
Mlinzi.
Nasema hivyo.
Tumesikia kuna kikao kimefanyika maeneo ya Kurasini katika ukumbi unaitwa Mwokozi, kitu kama hicho, na kimefanyika kinachoitwa kikao cha halmashauri kuu ya chama cha NCCR Mageuzi. Watanzania na wanachama wa NCCR Mageuzi popote walipo nchini, leo hatukuwa na kikao cha halmashauri kuu. Kilichofanyika Kurasini ambacho kimeongozwa na ndugu Joseph Selasini ni uhaini ndani ya chama, lakini ni uhuni ndani ya chama ambao sisi wanachama, vijana, wazee, wapenzi na wapenda demokrasia katika taifa letu hatuwezi kukubali uhuni uliofanyika. Ni uhuni kama uhuni mwingine ambao kimsingi hatuwezi kuuvumilia. Naamini chama kitakaa katika utaratibu ambao unafaa wa vikao na kitafanya maamuzi. Kikao cha halmashauri kuu ya taifa kinachoitwa kikao kinaendeshwa na Joseph Selasini. Alafu bila haya unasema umevunja bodi ya wadhamini. Are they serious? Are they serious? Kwamba unaweza ukavunja bodi ya wadhamini kihuni huni, ukasimamisha mwenyekiti wa chama kihuni huni. Huo uhuni hatutaukubali. Chama chetu kipo imara, wanachama waaminifu tupo imara, na ndio maana mmeona tumeweza kuingia ofisini. Hapa tupo ofisini kwetu, tunafanya kikao kwenye ofisi yetu, tunazungumza na Watanzania kwenye ofisi yetu. Waliokuwa wahuni walikuja kujaribu kufunga ofisi, tumewadhibiti. Watanzania popote walipo wajue kwamba tumewadhibiti hao wahuni kwa hatua ya awali. Hawajaweza kudhibiti ofisi hii. Ofisi sasa ipo chini ya wanachama, ipo kwa watu waaminifu ndani ya chama, na tunasubiria uhuni wa awamu ya pili na ya tatu. Tutaudhibiti kama tulivyodhibiti uhuni wa awamu ya kwanza bila kumwangalia mtu machoni. Tumejipanga, tupo imara, tuna uzoefu wa kupambana na migogoro ya kijingajinga kama hii. Tuna uzoefu mkubwa sana. Hakuna ambaye ataweza kuiua NCCR Mageuzi. Ambaye atathubutu kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu anaweza akamchukua yeye kabla hajakichukua chama cha NCCR Mageuzi. Haya tunayasema kwa sababu uwezo wa kupambana na wahuni tunao, nia ya kupambana na wahuni tunayo, na sababu ya kupambana na wahuni ndani ya chama chetu tunayo.